Ndugu yangu, siasa za Raila Amolo Odinga ni ngumu. Ni kwa nini Mheshimiwa Jeremiah Kioni, jenerali ya chama cha UDA na mwenye chama ama kiongozi wa chama ya NARC Kenya Bi Martha Karua wako na tumbo joto na mwenendo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kuna nini? Inadaiwa ya kwamba Mheshimiwa Odinga anajaribu kuwachezea hawa vigogo wa vyama tanzu ya Azimio karata. Kisa na maana, Mheshimiwa Bi Martha Karua anadai ya kwamba Mheshimiwa Odinga utendaji kazi yake na Mheshimiwa Rais William Ruto kuna njama fiche. Je, kuna nini? Na ni kwa nini vyama kutoka Central Kenya ndio wako na tumbo joto katika kwenye muungano wa Azimio? Iwendi kawa Mheshimiwa Kioni na Martha Karua wameona ya kwamba Mheshimiwa Odinga anawachezea kadi yenye asieleweka. Ndugu yangu, niliwaonya kwamba Mheshimiwa Odinga na Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, ya kwamba wote siasa zao kujua ni ngumu. Ni wakati wa vyama tanzo wa Azimio kujua ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiyo mwenye Azimio. Imefika wakati wa Kenya Kwanza wakubali nao pia kwamba Odinga ni mtu ya kupanga. Vyama tanzo ya Azimio lazima wakubali ya kwamba Odinga pia ndiyo mwenye kusema. Ndugu yangu, siasa za Central Kenya inaelekea wapi? Wacha niwafahamishe kwa vyama iliyo ndani ya Azimio na wale pia waliopigia William Ruto debe kwenye muungano wao wa Kenya Kwanza. Mheshimiwa JB, hiyo ni jina ya utani, Justin Muturi, mkuu wa sheria, pia anapinga bosi wake William Ruto mambo ya housing levy. Muturi imesikika ya kwamba akidai ya kwamba mambo ya housing levy sio vyema kutoswa wa Kenya hizo hela. Pia mambo ya housing levy haiko kwenye katiba, ni kinyume na katiba. Huyo ni Attorney General wa Kenya ambaye amechaguliwa na Rais William Ruto. Turudi pande ya Azimio. Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Gideon na Mheshimiwa Martha Karua pia hawamini Raila Amolo Odinga. Kuna nini Mkenya? Niliwaonya mimi Raila Odinga ni ndofu na Raila Odinga kujua siasa zake ni ngumu. Kuna kitu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anapigania ili Raila Odinga chaguliwe ili wasipatane William Ruto. Nataka niwaweke hivi ili ndio uelewe vyema ujue kwamba kwa nini Uhuru Kenyatta alikuwa anakataa ili Ruto asichaguliwe. Ya kwamba Mheshimiwa the former President Uhuru Kenyatta alikuwa na hofia muungano wa Raila Odinga na muungano ya William Ruto, ya kwamba itakuwa hatari kisiasa upande wa Central Kenya, ya kwamba hawa wawili vigogo wakipatana, ya kwamba siasa za Central Kenya itasaulika na mambo ya Central Kenya kukua kwenye serikali itakuwa nadra, ya kwamba itakuwa ngumu Central Kenya pia kupata kiti cha urais, na kika inalenda kutimia. Kuna nini? Mheshimiwa Raila Odinga ambaye inafanya akina Martha Karua wanatiwa wasiwasi ya kwamba ilionekana vyema ya kwamba wiki hii Mheshimiwa Odinga walionekana vyema kama wako pamoja Museveni, Rais William Ruto daktari na Raila Amolo Odinga katika nchi ya jirani ya Uganda. Kuna nini? Kuna mambo mengi iliyofanyika yenye hatukuelezewa kwenye vyombo za habari. Hakika kuna mchoro, kuna mpangilio. Sasa imefika wakati ya kwamba siasa za Central Kenya, marafiki zangu, mandugu zangu, inaenda kukua ngumu sana kurejea katika kwenye ulingo wa uongozi. Haya ndiyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na hofia ya kwamba Ruto akikuwa rais, ni Rais William Ruto apate Raila Amolo Odinga kwa njia yote. Lakini Raila Odinga angekuwa rais, Akina Uhuru Kenyatta hawangekubali kwa vyovyote kurejeshwa William Ruto kwenye serikali lao ya Azimio. Tofautisha hiyo. Raila Odinga angekuwa rais, akina Uhuru Kenyatta wangekubali na Martha Karua kuletwa William Ruto karibu na president wao Raila Amolo Odinga. Lakini William Ruto ndiyo kusema, William Ruto ndiyo UDA, William Ruto ndiyo Kenya Kwanza, yeye ndiyo nahodha na yeye ndiye anapanga chochote. Ndugu yangu, ni Rais William Ruto kutafuta Raila Amolo Odinga ili afanye naye kazi, kwa sababu yeye ndiyo manager na yeye ndiyo kichwa na yeye ndiyo baba na yeye ndiyo kusema. Tofautisha hizo mbili. Hakuna mtu ambaye anasakataa sa William Ruto ili wasifanye na Raila Amolo Odinga. Siasa za Central, siasa za Kalonzo. Tafakari kwa yale Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya juhudi ili Raila akuwe president. Alikuwa ameona ya kwamba Ruto akichaguliwa, siasa za Central, siasa ya Wakikuyu itakuwa ngumu tena Mkikuyu kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hapo ndio tunaelekea wenzangu, sio uongo, ni kweli. Hatimaye mtarudi kuniambia kwamba ni mambo ya kweli. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video na Mungu akubariki. Kwa majina ni MJUKUU WA BUNDUKI, mchanganuzi wa kisiasa, spika la bunge la wananchi Kenya mzima, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, the former president. Mungu awabariki.